Sasa content siku tunatembea jamani.
Jamani, what a surprise. It's a surprise, ladies and gentlemen. Hebu tutazame. It's a surprise. Yule ambaye watu walikuwa wanajiuliza yuko wapi, mbona hafiki? Amekuja rasmi. Naomba kelele tafadhali na vigelegele. Na makofi kwa
Basi basi mama, basi mama. I love you more. Kwanza kipekee ni washukuru wote ambao mmefika. Muonyeshe ni upendo wa kiasi gani mnampenda Zuchu, lakini pia kumtakia heri na baraka katika jambo lake hili kubwa. Na kwangu mimi niseme ni siku ya kipekee sana. Nitawaambia siku ya kipekee kwa sababu gani? Miaka yote nimekuwa, kwanza cha kwanza mimi siku nilimwambia mwenzangu kwamba nisingependa kujua mtoto wangu ni jinsia gani, nilitamani ni surprise. Na wakati niko nyumbani naangalia make mchana, unajua mambo ya wanawake ukija kidogo aibu. Wakati nilivyoona ili imetokea mtoto wa kike, yani kurukaruka kwangu, yani nilikuwa nashinda kuelezea. Na furaha kubwa, furaha kwa sababu nimekuwa nikiteseka miaka mingi. Unajua kuwa na mtoto wa kike ni raha sana. Na mtoto wangu mimi wa kike nilikuwa naye pekee kwa South Africa. Kwa kupata mtoto wa kike Tanzania, oh, naona kabisa kila kweli la bibi mtoto. Kwa nimepata faraja, I'm excited. Mwenyezi Mungu atujalie, atubariki, ajifungue salama. Nyinyi mnajua mambo ya uzazi yana mambo mengi. Ehe, lakini Mwenyezi Mungu amjalie ajifungue salama, tupate mtoto mzuri, mwenye heshima, mwenye busara, mwenye kuwapenda wazazi wake, mwenye kujua dini, ehe, lakini mwenye roho nzuri kama mama yake. Ndio. Afuate tabia za upendo kama za mama yake. Asipate sana tabia za babake kwa sababu sometimes babake mimi niko hard kidogo, kwa hiyo no. Anataka achukue vitu vingi kwa mama yake, ila kile biashara achukue ya babake. Shukuru sana. Mchoro big wewe.
Sasa ongea na Zuchu, sisi tushakusikia. Muongeleshe na yeye.
Zuu nimwambie kwanza nampenda sana, anajua, lakini pia katika maisha ya wawili kugombana kupo, mtakwazana, lakini kila mnapokwazana lazima mkumbuke cha kwanza, mlianza kupendana kwanza na si ugomvi. Hapa ni kugombana, maneno yanakuwa mengi, huyu yeye lakini mwisho wa siku ni mimi na yeye na sio watu wengine. Na watu kila mtu nyumbani kwao ana ugomvi, wana makwazano, wana makwazano. Kwa bahati mbaya sisi maarufu kwa mikwazano yetu inakuwa iko hadharani, so inataka moyo sana. Na nimshukuru kwa kweli sina cha kumzungumzia. Nikisema nimzungumzie kikubwa, labda Mwenyezi Mungu anatakiwa amwekee pepo wa daraja ya juu kabisa.
I'm so excited. Na kwa sehemu yote ambayo pengine namkwaza na sababu tu binadamu kusameheana. Si ndio? Oh, basi usijaribu kwa hiki.
Diamond, mimi na swali moja.
Na swali moja.
What does your future look like na Zuchu? Ukifikiria future, ukikaa ukiimagine future yetu ikoje? Inafanana vipi?
Nafikiri ni kuwa miongoni mwa familia ambayo ina yenye baraka kubwa, yenye watoto wasiopungua wanne inshallah. Ehe, lakini yenye baraka kiuchumi kidogo, lakini yenye kupendwa na watu wengi kama tunavyopendwa sasa hivi. Mwenyezi Mungu atupishe husda, atupishe mabaya watu. Ehe, hiyo ndio future naona mimi, lakini naiona kabisa kesho na kesho kutwa. Yaani tuna pepo pale juu. Hapo kwenye pepo pale, unajua kwa sababu sisi tunabaki pia kwenye pepo kuna watu 70 ambao wameshaga watu 70 nataka yeye tu.
Basi. Mashallah, tunaomba umtunze sasa, tunaomba zawadi kwa Zuchu.
Unajua mtunze.
Umekuja muda wa kutunza. Tunaona kibakuli hicho.
Sasa ni makubwa sana kwa hapa yanafanyika si kasabika ndio hayo matunzo unayotunza. Lakini matunzo yake huyo ana mengi ya kutunzwa. Kwa sababu kwanza mtoto wake wa kwanza, cha pili mtoto nipe begi.
Hapo sawa.
Kwa kutunza hapa kidogo ni kwa sababu tu nimeambiwa hapo, sio najua nini kufanya.
Muda wa sasa. So Diamond is
Kwa wageni kidogo na Rex, hizo dola 30,000 za kushtukizwa. Hizo dola 30,000 kwa Kitanzania ni sawasawa na milioni 78. Ni mia sita na thelathini. Milioni 78. 78. Kwa zawadi anayonipatia huyu bibi, huyu dada, huyu mwanamke, huyu mama, huyu binti, huyu Zuu, huyu mke, haiwezi kufananishwa na fedha. Ukisema nimpe zawadi kulingana na alichokifanya ni uongo, lakini at least kwa hapo, lakini kuna vingine sana ambavyo nafikiri watu wataviona.
Thank you. Basi mwambie mke wangu nakupenda.
Umewaza jina Diamond?
Jamani, msubiri. Mwambie mke wangu nakupenda. Tusikie.
Kiss na hug.
Na kiss na hug watu wanaomba. Tafadhali. Dola 30,000 tumeziona.
Kipenzi changu Zuhura, nakupenda sana, lakini nakushukuru sana. Uamuzi huu ni mgumu sana kwa mtu ambaye anaiba. Yaani hapa maana yake hawezi kutoa, kuna kazi zake kuzifanya kwa miezi kadhaa. Nataka akupende sana, kuheshimu sana na kuthamini. Nakupenda na kuthamini na kushukuru kwa hiki. Kingine bega.
Thank you very much. Asante sana.
DJ.
Thank you very much. Asante sana. DJ, tunaomba wimbo wa mapenzi tafadhali, ambao hauiti wa Mbeya, ili wapate kucheza pamoja hata mara moja before Diamond goes. DJ, play a love song, come on. Naomba kamera.
Naomba kamera zirudi nyuma. Let's have a beautiful dance. Hii meza naomba isogee kulia. DJ, play something beautiful, please. Tony, do something.